Zikiwa zinasema kwamba baadhi ya waliokuwa walimu wake wa muda wenyewe wamewekwa benchi.
Ya, sasa Ahmed Ali huyu hapa. Hebu tuambie Ahmed juu ya benchi la ufundi la klabu ya Simba.
Mchakato wa kocha mkuu muda si mrefu unakamilika. Mpaka sasa niseme tu kwamba timu inafanya kazi chini ya kocha Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda na msaidizi wake Selemani Matola, maana wao ndio waliomaliza ligi na timu na wao ndio ambao wanafahamu kitu gani kinatakiwa kurekebishwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu kabisa na Mwalimu Juma Mgunda kwa ajili ya kuendelea kuiboresha Simba yetu na viongozi wa juu wa Simba Sports Club ndani ya muda mfupi ujao, kabla timu haijaondoka kuelekea Misri kwa ajili ya pre-season, taarifa kamili ya kuelezea kuhusiana na benchi la ufundi itawekwa hadharani. Hapa simzungumzii tu kocha mkuu peke yake, lakini kuna kocha mkuu, kuna kocha wa magolikipa, kuna fitness coach. Yote hayo ni maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa kwa maana ya kuongezwa watu ili mnyama aende pre-season Misri akiwa amekamilika kila idara.
Nini ambacho pengine kinafanya mchakato huu kuwa mrefu zaidi? Maana siku zinakimbia.
Sio mchakato mrefu Yusuf Mkule, sio mchakato mrefu, ni mchakato wa umakini wa hali ya juu, lakini mchakato huu hauna pressure ndani yake kwa sababu tunaye Mwalimu Juma Mgunda pale ambaye ana uwezo mkubwa wa kusimama na Simba sawa sawa. Kwa hiyo ni mchakato ambao ndani yake hauna pressure ama hautupi pressure hata kidogo.
Kama bodi na amini uwezo wa Mgunda na Matola, kwa nini sasa wasihakikishiwe kibarua kwamba hawa ndio ambao tunaenda nao katika msimu 2024 2025? Maana wana Simba wengi wanaamini makocha hawa wawili wana uwezo wa kuipaisha Simba na kuipeleka nchi ya ahadi.
Na sio tu wana Simba wengi, dunia nzima inaamini hivyo kwamba Juma Mgunda pamoja na Selemani Matola wakikabidhiwa kijiti wana uwezo wa kufanya balaa kubwa mno Afrika hapa, na ndio maana nakwambia ndani ya siku chache zijazo, kabla mnyama hajasafiri kuelekea zake Misri, kila kitu kitakuwa kiko hadharani. Kama ni Mwalimu Juma Mgunda anakabidhiwa kijiti, kama kuna mabadiliko yote, basi siku chache zijazo kila kitu kitakuwa hadharani.
Kila kitu kitakuwa hadharan.
Na hii imekuwa ni utaratibu wa kawaida, kila ambapo mwalimu aliyekuwepo akiondoka, basi Mgunda ana take over na anafanya kwake akisaidiana na Selemani Matola. Sasa hapa anasalia Juma Mgunda mwenyewe. Lakini maoni ya wengi yalikuwa ni kwamba pengine sasa ni muda sahihi wa kumwamini Juma Mgunda asalie na timu, abakie na timu na aweke skills zake pale, mwisho wa siku mambo yaweze kuendelea hatimu. Nini ambacho kinakwamisha hili labda pengine? Maana sasa hivi I'm sure kwamba watu wako mawindoni pia wakiendelea kumsaka mwalimu mpya.
Unajua issue ambayo inakuja kwa Juma Mgunda ni kama vile kuna imani inakosekana ya yeye kumpa timu kwa malengo ya muda mrefu. Nafikiri hajatia mguu mbaya Juma Mgunda pindi anapokuwa anaichukua timu ya Simba kama kocha mkuu, lakini ni katika nyakati ambazo timu inakuwa imeondokana na mwalimu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yeye anapokuja ile kuna ile feel good inakuwa inarudi, wachezaji wanataka kucheza, bado kuna mazingira ambayo ni mapya yanakuwa yanabadilika. Pengine wakati mwalimu aliondoka amepita, kuna namna ambavyo labda wachezaji walikuwa wako down na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye anakuja kuichukua timu katika mazingira ambayo kuna watu watapewa nafasi, wataonyesha matamanio ya kutaka kufanya vizuri, vijana ambao tuliwaona kina Chasambi, Balua. Kwa hiyo kuna namna ambavyo uingiaji wake na mazingira ambayo anakuja kuyachukua ile klabu ni katika nyakati ambazo ni kama vile kulikuwa kuna kitu kipya kilitakiwa kupatikana kutoka kwake. Na katika vitu ambavyo mimi naamini Mgunda anavifanya vizuri ni man management. Anajua kuishi na wachezaji, kuzungumza nao, kuingia katika vichwa vyao na kuwaaminisha kwamba wanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo katika nyakati ambazo anakuja kuichukua timu ni kama vile wachezaji wanakuwa tayari kumpokea katika utaratibu ambao yeye anakuwa yuko tayari kuishi nao. Lakini shida inaonekana sasa kuja ni kwamba kumpa timu kwa malengo ya msimu mzima inaonekana ni kama vile pengine hichi ni kitu ambacho kinaweza kisiishi kwa msimu mzima. Inaonekana athari ambayo Mgunda anaileta inaweza ikawa labda ni athari ambayo inaishi kwa nyakati fulani ambazo timu inakuwa imeondokana na mwalimu, mabadiliko yake yanapokuwa yanafanyika na yeye akija pale kwa muda wa mechi 7, 8, 10, 12, kuna utofauti mzuri unauona kutoka kwake. Lakini pengine ile imani ya kusema sasa kwamba tumwekee malengo msimu mzima, kwa sababu nitakupa mfano mmoja. Hata kipindi kile Solskjaer wakati anaichukua United kama caretaker, michezo 17 ambayo aliongoza United kama caretaker alifanya vizuri sana.
Lakini alipokuja kupewa timu katika mkataba wa kudumu, mambo yakaja yakabadilika. Na hivi ni vitu ambavyo vimetokea kwa mwalimu kama Craig Shakespeare ambaye alichukua mikoba Ranieri pale Leicester, nani wanamuita nini, Roberto Di Matteo. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kumpa mwalimu timu na akafanya vizuri akiwa kama msimamizi kwa muda, lakini utofauti pia unakuja mwalimu huyo huyo unapokuja kumpa kibarua cha kudumu, unapomwekea malengo marefu ya msimu, unaweza pia ukaja ukaona sura tofauti. Kwa hiyo nafikiri hii ndo doubt kubwa ambayo inakuja kwa upande wa Simba kwamba inawezekana Mgunda akawa ni mzuri katika kufukia mashimo kwenye zile nyakati ambazo walimu wanakuwa wanaondoka na yeye anapohitajika kuja ku step up kwa nyakati fupi, lakini pengine kumwekea yale malengo ya marefu ya msimu, hicho ni kitu ambacho kinawaweka katika hali ya kujiuliza maswali mengi, na pengine ile imani ya kuamini kwamba anaweza akafanya vizuri on the long run bado ni kitu ambacho imani hiyo inaonekana bado kwa Mgunda haijapatikana.
Na moja kati ya vitu ambavyo huwa tunaendelea kuvifuatilia zaidi hapa na pale ni kwamba huenda benchi la ufundi jipya ambalo litatangazwa hivi karibuni litakuja full squad, yani kamili gado, package ambayo imekamilika. Inavyoonekana kocha mkuu yeye atakuja na kocha wake msaidizi na huwa makocha asilimia kubwa ambao wanatoka kaskazini huko na mchanganyiko nini, huwa wanapenda sana kuja na msaidizi wake ambaye pengine yeye anaona ni sahihi. Sasa hili mashabiki wa Simba walitarajie, linaweza likatokea hivyo kwa wale ambao walikuwa wanaamini kwamba huenda Juma Mgunda akaendelea katika kikosi hicho cha Simba, basi walichukue kama lilivyo, wasipate mshtuko. Lakini kwako Nasri, unafikiri endapo ikitokea hivyo kwako utashtuka kwamba Mgunda kuto kuwepo sehemu ya benchi la ufundi kama kocha msaidizi, kwa sababu kocha mkuu anakuja kiukweli?
Asipokuwepo yeye kama msaidizi, sitashtuka.
Ndio utashtuka.
Sitashtuka. Nafikiri Simba anatakiwa atoke huko kwenye mazoea ya kusema kwamba akija kocha yoyote wa kigeni lazima kuwe kuna coach mwingine wa kizawa. Wanatakiwa atoke huko, waende kwenye uprofessional zaidi, wapandikize mbegu chanya kwenye benchi lao la ufundi.
No.
Na imani inatakiwa iwe kubwa sana kwa coach yoyote ambaye atakuja ndani ya Simba kuanzia hivi sasa. Hawezi tu akaja kila kitu kikabadilika kikaanza kuwa kizuri kwa muda mfupi sana. Viongozi wa Simba wanatakiwa wampe imani kubwa sana kocha yoyote ambaye atakuja ndani ya Simba kwa siku za hivi karibuni. Kwa ajili kocha ambaye atakuja ndani ya Simba hivi sasa atakuwa na jukumu la moja kwa moja ya kuijenga Simba kuanzia chini. Simba kwenye misimu hii mitatu ni kama ni timu ambayo imepotea kabisa. Kwa hiyo inahitajika kutengenezwa kuanzia chini, na kutengeneza timu kuanzia chini haijawahi kuwa rahisi kwenye klabu yoyote ile. Inahitaji time. Kocha lazima kuna ups and downs ambazo atazipitia. Inawezekana kuna baadhi ya mechi msipate matokeo mazuri, inawezekana baadhi ya nyakati watu wengi msimuelewe kabisa kocha anafanya nini, lakini kitu pekee ambacho kitawalipa ni imani, kumwacha kocha afanye kazi yake. Lakini kama itakuwa ni kumleta kocha baada ya miezi miwili mitatu anaondoka aje kocha mwingine, itakuwa ni kupoteza muda kama jinsi ambavyo amepoteza muda kwenye hii miaka mitatu mfululizo. Kwenye hii misimu mitatu mfululizo Simba kupita makocha watatu kwenye msimu mmoja imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Wanatakiwa wafikirie walivyofanya hivyo, walivyofanya mabadiliko ya benchi la ufundi mara tatu kwenye season moja imewalipa nini? Hakuna kitu chochote ambacho imewalipa mwishoni mwa season. Nafikiri mfano mzuri kabisa ambao wanatakiwa kuuchukua ni mfano ambao wameufanya Azam FC kwa msimu uliopita. Nyakati zile za mwanzoni Dabu alitolewa mapema sana kwa michuano ya Confederation.
Yeah.
Baadhi ya mechi watu wengi walikuwa hawaelewi hata Azam inafanya nini uwanjani. Watu walikuwa na doubt juu ya Yahya Zaid kutumika kama kiungo wa chini, lakini kocha alikuwa na plan na picture ya kwamba nini ambacho anataka akipande ndani ya Azam FC.
No.
Haikuwa rahisi, lakini kutokana na imani ya viongozi wa Azam FC juu ya kocha wao, tumeona kuelekea mwishoni mwa season ile imani yao juu ya benchi lao la ufundi ikaanza kuwalipa. Kila mchezaji akaanza kuperform kwenye ngazi ya juu, timu ikaonekana ina style nzuri ya uchezaji. Kwa hiyo hata kwa Simba pia lazima hicho wajifunze na wao, sio afya kuleta kocha mpya na kumfukuza, kuleta kocha mpya na kumfukuza. Anatakiwa kuelewa kwamba watamleta kocha mpya, timu yao imepotea kwa muda mrefu, huyu kocha atakuwa na jukumu la kuleta identity ya uchezaji wa klabu yao. Kwa hiyo lazima kwenye baadhi ya mechi za mwanzoni Kuna vipindi vigumu vingi ambavyo wanapitia. Moja ya vipindi vigumu, inawezekana kuna matokeo mazuri yasipatikane, na inawezekana pia style of playing isionekane kabisa mwanzoni, lakini imani ndio kitu ambacho kinaweza kuwakwamua hapa Simba walipo. Na kitu muhimu, waende wakatafuta kocha ambaye moja kwa moja atakuwa anaamini kwamba anaweza akafanya kazi ndani ya Simba. Wasiende wakachukue kocha alafu akaja kukaa kuna mgogoro baina yao na viongozi. Tuliona choice yao juu ya Benchika. Walienda kumchukua Benchika. Benchika matarajio yake yalikuwa makubwa zaidi ya kitu ambacho walikuwa wanaweza kukifanya Simba.
Hata profile yake pia.
Yes, profile yake kubwa. Kwa hiyo ikaonekana vitu vinakinzana. Benchika anataka wachezaji wakubwa sana, Simba hawana uwezo wa kuleta hao. Ama kipindi kile walivyoenda kumchukua yule Zoran na yule Mspania yule.
Zoran Ma.
Yule ni coach Pablo, wameenda kumchukua yule, mazingira yetu hayajui, ndo mara yake ya kwanza kuja Afrika, kwa hiyo vitu vingi vikawa vigeni kwake.
Pablo Franco Martin.
Kwa hiyo anahitaji kuwa makini sana kwenye kutafuta coach ambaye anaweza akafanya kazi kwenye mazingira ambayo Simba nayo wana uwezo nayo, then wampe imani. Mimi naamini mwanzoni hapawezi kuwa rahisi.
Na hapo Mkai, nisikukatishe, nilikuwa nataka nitie neno kuhusu hiyo identity.
Ndio.
Kuna katika kauli yake hapo Nasri amezungumzia kuhusu identity ya Simba, mwalimu ambaye ataweza kuirudisha identity ya Simba.
Yeah.
Katika Instagram live ambayo mwenyekiti wa bodi Mohamed alizungumza, alisema kwamba Pira Biriani anataka kuirudisha. Niliwahi kuzungumza hapa siku moja kwamba Pira Biriani ni falsafa ambayo sio rasmi, lakini mashabiki waliichukua na wakawa wamevutiwa nayo na ilidumu kwa miaka kama 4, baadaye ikaja ikapotea. Nafikiri mimi nikijaribu kufanya analysis ya kile kipindi cha miaka 4 ambacho ule mpira biriani ulitawala kwa kiasi kikubwa sana, walipita makocha wanne kipindi kile. Alianza Lechantre, akaja Aussems, akaja Van der Broek, Sven, then akamaliza Didier Gomes da Rosa. Hapo kuna walimu wawili ambao ni Wafaransa, kuna walimu wawili ambao ni Wabelgiji. Lechantre pamoja na Da Rosa ni Wafaransa, then una Aussems pamoja na Sven van der Broek ambao wao ni Wabelgiji. Na falsafa sana sana ya pira biriani ikaja ikaanza kukolea chini ya Uchebe, kwa maana yeye ndo akawa ameimplement vizuri. Kwa nini nimetaja walimu hao na kwa nini sana sana nimetaja pia pamoja na mataifa yao?
Ndio.
Falsafa ya mpira wa Kibelgiji ni falsafa ambayo kuna vitu vingi ambavyo vinaunda falsafa ya mpira wa Kibelgiji, lakini kuna vitu viwili vikubwa ambavyo vilikuwa vinaonekana kama vimeoana sana sana na namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza. Kwanza ni aina ya falsafa ambayo ina base zaidi kwenye kutengeneza falsafa ama mfumo ambao unaendana zaidi na wachezaji ulionao. Kwa maana kwamba mwalimu anapokuja kwa mfano katika taifa kama la Ubelgiji, maanake anakuja anaangalia ni wachezaji gani waliopo, na ndipo ambapo yeye sasa anakuja na mifumo pamoja na mikakati ambayo itaendana na uhalisia wa wachezaji alionao. Hilo ni moja. Lakini pili, kuna uhuru kwenye namna ambavyo wachezaji wanakuwa wanacheza uwanjani, na ndio maana hata kipindi kile kwenye ile miaka 4 ya pira biriani lile ulikuwa unaona kama kuna kama swaga kwenye namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza, kuna uhuru, kuna luxury kwenye jinsi ambavyo wanacheza. Hiyo imebase zaidi kwenye falsafa ya Kibelgiji. Lakini kuna walimu wengine wawili ambao ni Wafaransa pia ambao walipita katika ile miaka 4 ya mafanikio. Hawa wao falsafa yao ya mpira Ufaransa tunasema ni ile champagne football, na wao pia wanapenda sana kucheza mpira wa kasi, mpira wa kuonana kwa haraka sana. Na huu mpira uliasisiwa na mtu mmoja anaitwa Albert Batteux miaka ya 50 huko.
Okay.
Kwa hiyo yeye ndo aliasisi mpira huo wa champagne football kwa upande wa Faransa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukitizama wasifu wa walimu ambao waliwahi kuwepo kwenye kile kipindi cha miaka 4 na falsafa za nchi ambazo wanatoka, ni kama vile vilikuwa vimeleta chachu ya Simba kuwa na mwendelezo wa kucheza aina moja ya mpira ambayo ilikuwa ni mpira ambao una flow, pasi nyingi. Kwa hiyo nimesema hivyo kwa sababu nafikiri pale palikuwa na mwafaka ambao ni mzuri. Baada ya kumleta Pablo, yule ni Spanish, of course atakuja na zile style za kutaka kucheza, lakini pengine ni katika namna ambavyo wachezaji ambao yeye ataona wanafaa ndio ambao wataweza kutumika kwenye falsafa yake. Kwa hiyo kingine ambacho ningeweza pia kusema ni kwamba linapokuja swala la kumchagua mwalimu, usiangalie tu sana sana CV. Kwa sababu kama kuna mwalimu ambaye alizungumzwa kwa ukubwa kwenye swala la CV peke yake ni Pablo Franco, kwamba alikuwa msaidizi Madrid, aliwahi kufundisha Getafe La Liga. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakawa wameipokea kwa ukubwa, lakini ikawa ni kama vile hakuweza kabisa kuendana na uhalisia wa namna ambavyo Simba ilikuwa inacheza. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku hata kama hatopatikana mwalimu kutoka kwenye mataifa hayo mawili ambayo nimeyataja, basi apatikane mwalimu ambaye falsafa na mikakati yake ya kiuchezaji itakuwa ni player centered.
kwamba wachezaji nitakaowakuta ni hawa, na kwa sababu sisi tunajua Mkai kwa kiasi kikubwa sana ushawishi wa usajili wa wachezaji wetu unafanywa na viongozi. Kwa hiyo mlete mwalimu ambaye falsafa yake inakuwa ni player centered, ataweza kufanya kazi na kundi la wachezaji ambao watafanyaje, atalikuta sana sana, sio yeye kutaka kulazimisha labda aletee wachezaji ambao wana majina makubwa, wachezaji ambao wataingia kwenye mfumo wake. Kwa nafikiri hilo ni swala ambalo Simba inabidi waliangalia kwa umakini, pengine kunaweza kuwa kuna mwafaka wa wao kukaa katika falsafa ambayo itakuwa ni nzuri kwenye mwendelezo kama ambapo waliwahi kufanya kipindi cha
Ni